Aisee wewe, niko Chuga wewe, niko Chuga mani. Au bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, tumekuja hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa kwanza Sunflower Oil, mafuta bora kabisa ya Kitanzania ambayo kwa sasa yanasumbua na yanafanya vizuri. Spoga bwana, tumekuja hapa kwa udhamini kabisa, au sio bwana? Niko nje ya dimba la Sheikh Amri Abeid hapa, au sio bwana? Kaluta. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara muda mchache ambao unatarajiwa kufanyika kutokea hapa kati ya TRA wenyeji dhidi ya wananchi Young Africans. Young Africans wakija wakiwa na hasira, au sio, baada ya kupata sare kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby, kwa maana dhidi ya Azam FC. Bwana, niko hapa Godi Yanga,
Baba mzazi, chumvi ya mawe.
mna hasira sana bwana, vipi?
Babangu tunasema chuga hiyo, Chuga hiyo, Chuga.
Naona mapema kabisa, Chuga hiyo, Chuga hiyo. Yaani ni mori haina woi.
Watu wana unyonge hapa.
Chuga hiyo. Wanakuambia Chuga watoka kinini?
Kwanza wanangu walinikosha baada ya kuona uwanja wao umwagiwa mambo ya ilizi ilizi vimajimaji vya kishirikina, wakashusha mvua, wakasafisha. Sio uwanja wafanywaga maombi huu. Wewe mvua ile ukasafisha kila kitu, ushiriki nini, mambo ya uchawi uchawi ukoondoka. Haya, tucheze boli. Wanaume wakasema hatuwezi kucheza bila wale wakamkumbe kamkumbe. Wakasema hatuwezi kucheza wakati sisi tumemwaga uchawi wetu na uchawi umeondoka. Wachuga akaambia hapa mtacheza, kama mchezi mtarudisha hela ya umma. Oya, mbona palipendeza?
Sio poa.
Irani sio Irani, kwa Gaddafi sio Gaddafi. Bwana, Chuga ni hatari.
Wenyewe wanasema Chuga hiyo, Chuga hiyo, Chuga. Chuga yatoka Gifara.
Jamani, nasalimia tu, sio kwa ubaya.
Marco, chukua kule bwana.
Malcolm Zumbe.
Chukua kule Marco Zumbe Godi huyo.
Allahu Akbar.
Godi Yanga Kimara.
Mtihani sio mchezo.
Bwana, wanasema Chuga yatoka Gifara. Manake kama TRA anatokea Chuga, manake kazi mnayo.
TRA atokee Chuga hapa kaja kwa zima uwanja. TRA atokee Chuga. TRA atokee huko kamkumbe zie Tabora huko. Hapa kakutana nacho tu, kaomba msaada kwa sababu ya kiwanja chake kibovu. Kaja hapa kiwanja kimetimia, kiwanja kimenyoka. Na hapa kunakuja na mapigo.
Mnakujaje sasa? Manake mchezo uliopita mmeangusha alama mbili.
Oili kwanza, imekuja na mapigo ya oili kwanza. Unapakwa mafuta, unapelekewa moto. Unapakwa mafuta, unapelekewa moto.
Pelekea moto.
Ndio pigo tunaokuja nalo leo. Yaani leo TRA yes mkusanya mapato, na sisi wana Yanga si ndio wananchi ambao tunataka tuje kulipa kodi.
Unaulizwa unatoa utoi.
Sasa sisi tunalipa kodi, alafu tunakuelekeza kodi zetu zipeleke wapi, zikahudumie wapi. Kwa hiyo leo TRA anapakwa mafuta, anapelekewa moto. Chuma ngapi?
Na mafuta yenyewe hayo ni kwanza sunflower oil.
Lazima sasa unapelekewa mafuta gani? Sasa mafuta bora.
Mafuta bora, maanake ukipaka mafuta mengine yanaweza yasibadilishe.
Si unaona wananchi baba Chuga mambo vipi?
Naruhusiwa kukuwao.
Unaruhusiwa kumwao bwana.
Nimekumisi sana.
Mwao tu.
Bila shida, bila shida. Chuga hiyo, Chuga hiyo. Bana za siku.
Salama za kwako.
Bwana, usiondoke mwananchi, tufanye mahojiano.
Bana sasa leo ngoja kwanza tumalizane na TRA. Wewe Mwagala, naona sasa hivi kidogo umebadilisha hata wigi. Baada ya kutoka kwenye timu ile kamkumbe kamkumbe kuuzwa Tabora United. Sasa hivi kidogo hata nywele kidogo unabadilisha. Unakutana na Yanga. Inyeshe isinyeshe.
Kwa maana yake kodi yenu ndio inatumika kununulia mawigi.
Asehe inyeshe. Sisi wananchi tunacheza kokote kwa sababu si maisha yetu. Hata kwa tunakotokea. Yanga Afrika anatokea Jangwani.
Kwa nyinyi kama Kambale.
Kuna maji kitu cha kawaida, yani si kawaida. Yaani si hatuogopi maji. Wewe badilisha hata hewa.
Nyinyi mnatokea wapi?
Si tunatokea Jangwani.
Jina lenu lile mnaitwaje?
Wa matopeni si wanaita suka wa nini pale, wanaita majina kibao.
Ile rahisi.
Waite. Lakini sisi tunatokea pale na pale maji ndio yalipo. Yaani kama kuna kitu ambacho Tabora mnatakiwa mkae nacho attention. Yanga sio sawa na Madunduka. Yanga ni klabu ya tofauti kabisa. Madunduka wanaweza wakaogopa kucheza kwenye maji, sio Yanga, kwa sababu jengo la Yanga lenyewe automatically liko pale pale around the water. Ukiacha jengo la Yanga, uwanja wa Yanga unakojengwa ni around the water. Yaani wewe uwanja wa Jangwani unajengwa around the water. Mechi itapigwa inyeshe isinyeshe, tulokuja ni Yanga, sio wale.
Lakini Yanga watu wanapata mashaka wengine kwa kuona labda baadhi ya wachezaji sasa hivi kwenye squad wamepungua kutokana na majeruhi.
Au hiyo sio shehe.
Mnapoteza wachezaji wengi. Depu ambaye anaongoza kwa magoli kwenye klabu yenu mpaka sasa hivi majeruhi.
Chumvi ya mawe.
Ibrahim Bacca nyonga hayupo. Dickson Job hayupo. Uoni hiyo kwamba kama itawapunguzia kasi?
Sio shida zetu, sio shida zetu. Sio shida zetu hata kidogo. Hii ni klabu ya wananchi. Yaani mradi mchezaji yeyote wa Yanga akishavaa jezi ya Yanga, akiangalia jukwani anaona wananchi wameenea pale na jezi zao za kijani na manjano. Anaona jezi za Young Africans ziko pale. Mchezaji yote wa Yanga anacheza, anaipambania Yanga na anatuga alama tatu.
Kuhusiana na Depu kaingia dirisha dogo. Kabla dirisha dogo huko tushatwanga mechi nyingi sana huko. Watu wamekufa sana.
Watu walikuwa wanafanya kazi.
Hapa katikati Pacome Peodoh Zouzoua hakuwepo, watu wamekufa sana. Hakuna mtoto aweza kuifunga Yanga, Pacome hakuwepo. Na pamoja na majeruhi haya yote, nchi hii hamna timu yoyote iweza kutufunga. Pamoja na majeruhi yote unayoyaona.
Bwana Yanga kiwango kimeshuka.
Na sasa wao wanavyosema kiwango kimeshuka, waulize nani kamfunga Yanga kwenye nchi hii.
Kwa hiyo
Alijipapatua kabisa Afrika nzima Al Ahly. Na yenyewe kujipapatua mpaka kafu wenyewe wanatekenya kabisa, wanaona hapa hapa papatu papatu. Al Ahly ndio kajipapatua, kajikaza Afrika nzima hii. Kajikaza mwingine FAR Rabat ambaye juzi kamkanyaga piramidi kidogo, kamkumbe kamkumbe, akaja akachomoa dakika za jioni. Hawa Waswahili, yaani wewe timu itokee hapa Afrika eti Tanzania, sijui kwenye mipaka ya Tanzania, amfunge Yanga nani? Na kama yupo ajitokeze hata sasa hivi, tumwambie tucheze na hivi hivi na majeruhi, Depu asiwepo, Dickson. Wewe unashangaa hivyo? Sasa mimi nakutajia namba moja Msheri, sawa?
golini hapo.
Yaani namba moja Msheri, hata na Djigui Diarra tunao uwezo huo sisi kwenye nchi hii. Msheri akakaa golini, fullback kule akakaa Kibwana Shomari, fullback ya kushoto huko akakaa sijui labda yule Boka Shadrack Medemedei, double center hapo ndani akacheza Frank Assinki, akacheza na ndugu yake, sawa, Bakari Nondo au nani yote anaweza akacheza naye pale nyuma, sio labda Shaibu nani yote anaweza akacheza. Casemiro akacheza namba 6 pale juu pale, ukaja ukamuona kina Sheani na Mwanengo akacheza striker, na tunamfunga Simba asubuhi kwa upo Simba Sports.
Mamengo. Simba mimi nilijua TRA.
Achana TRA bana.
Kumbe mziki hiyo booster hiyo.
TRA anaweza kazaliwa mpaka tangu imeumbwa TRA mpaka itakuja kupotea kwenye uso wa dunia, haitokuja kufunga Yanga.
Godi.
TRA, nisikilize mimi, kwenye nchi zipo timu hizo.
Mtukane mamba kabla hujavuka mto.
Wewe kwenye nchi zipo timu zimezaliwa mpaka zimekufa, kuifunga Yanga imeshindwa. Tangu zimezaliwa mpaka hivyo. Wewe unafikiri, ngoja nikuulize, Spoga mna miaka mingapi kwenye media online tangu mmeanza kufanya kazi?
5 years.
Mna miaka 5. Mpaka mtakufa mtashuhudia Yanga anafungwa na Simba. Au ushashuhudia mpaka wafanya mahojiano, bwana leo mmekufa nginja nginja.
Bwana tunaisave hii risiti na hapa shahidi atakuwa ni kwanza Sunflower.
Asi mimi nakwambia kwanza wewe. Lazima wawepo washuhudie. Na wewe Spoga tangu umezaliwa una miaka 5 kwenye media yako, hujashuhudia Yanga akifungwa na Simba au nakudanganya?
Danganye.
Tufanye basi dei basi, umetimiza miaka 5 bila kuifunga Yanga Afrika. Sio nyie sasa, watakuja vizazi na vizazi. Vita vya Irani vitaisha, Yanga hajafungwa na Simba. Wallahi. Irani vita yao sijui na Waisraeli mpaka na Marekani kachangia. Vita vitaisha, Yanga hajafungwa na Simba. Sembuse hawa TRA kamkumbe kamkumbe. Hawaishi bila hela zetu. Au wananchi tusitoe kodi? Tutoe kodi eh? Umesikia? Yaani sisi ndio tunadanganya wananchi.
Waambie vizuri wasikie.
Au wananchi tusilipe kodi? Tulipe kodi. Wananchi wamekubali tunalipa kodi. Sasa tunalipa kodi, wanaishi kwa ajili ya wanangu, tulipe tusilipe?
Tulipe.
Tulipe tusilipe? Umeelewa maelezo?
Waulize tena.
Wananchi tulipe tusilipe? Wananchi wanataka kulipa kodi. Kodi tunalipa, alafu tunakuonyesha hela zetu zitumie hivi.
Ndio. Nyinyi ndio mnapanga matumizi.
Sisi ndio tunapanga matumizi, bajeti ya nchi inapangwa na wananchi.
Budget.
Yaani unataka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Tumekwambia kwenye bajeti yetu ya kulipa kodi tujengee uwanja Arusha wa kimataifa. Unajengwa ujengwi? Umeelewa kodi za wananchi hizo? Tunavyosema sisi ndio tunapanga. Kwa hiyo wajenge uwanja huku, wananchi wa Chuga waje wa enjoy boli kwenye uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa. TRA anaishi tena. TRA inalia, TRA inalia nini? Leo umekuta pole pole TRA, pole pole pole.
Nini shida?
Nini shida?
Na pressure ni game ya leo.
Pole pole TRA.
Naona Yanga anatufunga tu. Naona Yanga anatufunga. Bwana vipi unahofia? Na sisi pesa. Ile mechi ya juzi haikukupa pressure. Haikunipa pressure kwa ajili maji yalijaa. Game ya juzi haijampa pressure, maji yalijaa.
Ila leo anaona kabisa yani hapa hatoboi.
Hata maji yakijaa ndo nini? Hebu fafanua.
Yale maji si yaliondoka na uchawi. Unajua uwanja, watu wa Chuga ni watu wa Mungu. Hawa watu hawajatoka, hawa sio watu kamkumbe kama Mongoli.
Hawaishiwi nguvu.
Hawa ni watu wa Mungu. Yaani huu uwanja huo wanafanya maombi hapa, wanasali, wakati mwingine wanafanya ibada za kitaifa hapa.
Umeelewa? Wewe ukija na uchawi wako huko kutoka mabongo poronyoko unakuja na mwaga mwaga. Watu wa Chuga wanashusha dua tu. Maji yanajaa, wanaondoka na uchawi, wanasema uwanja umekauka tutwange. Unaogopa wewe.
Ndio.
Unaogopa wewe. Na sheria kanuni, ile mechi itakuwa kesho yake asubuhi. Watu wa Chuga waingie bure, waangalie game kwa sababu walishalipa viingilio. Na mechi iliahirishwa kwa sababu ya mvua. Bebe, wamewanyima lala. Hilo halifichiki, yani kama pembe la ng'ombe. Muda unapofika lazima lichomoke. Simba alitakiwa acheze saa 4 asubuhi kesho yake kulinyesha. Kesho yake ilinyesha. Kwa nini waliogopa kucheza? Wamekula nyoya na sio mara ya kwanza kuondoka na hela za hao watu.
Sasa yeye si mgeni. Yeye mgeni alitakiwa
Sina kwambia washazoea, wanawachukuliaga hela kila siku hao watu.
Waulize.
Mechi ya Berkane na Simba pale Benjamin Mkapa ilikuwa. Umeona maneno?
Washafanyaje?
Uhuni wameshazoea.
Wakawaambia wanaingia tena Simba Day. Watatumia viingilio vile. Walitumia. Washazoea kualia watu hela. Na wakirudi tena wanangu, ishini nao. Wale wakija Chuga wanangu ishini nao. Hakikisheni mnashangilia tarehe mpaka wanakufa wale wajinga. Kamkumbe kamkumbe wakubwa wale.
Bwana Godi, uliniambia kipindi hichi cha sikukuu, yani kama kuna wachezaji wako wamekufurahisha na unataka uwagaie kwanza mafuta mazuri, mafuta namba 1 Tanzania, kutoka Kwanza Sunflower Oil Madumu matano.
Kabisa.
Nani na nani mchezaji? Hebu ni kama unapanga listi kwenye hiyo tano, madumu unataka uwapangie. Bado ni tano ile au umeongeza?
Kwanza matano.
Ndio.
Na nimetoa ofa msimu wa sikukuu, lazima wapate mafuta. Waende wakayatumie. Aidha kwa papatua makolo, chuma cha kwanza Depu. Hebu wanangu tuseme mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Hiyo mashine. Mashine imeingia dirisha dogo. Saizi ina goli 6, anayeongoza ligi ana goli 8. Tofauti ya goli hizi Yaani na hapa ndo majeruhi tumemwacha daa.
2.
Hatocheza leo, hatocheza labda na mechi inayofuata na Dodoma Jiji. Lakini baada ya hapo mwanaume Depu atakuwepo tena. Mimi nampa ofa mwanaume Depu kwa sababu ni mashine kweli kweli. Kaingia dirisha dogo, hata ukiangalia Simba katika kikosi chao hakuna mtu ambaye hata aliyeanza na ligi. Sio walioingia dirisha dogo wale kamkumbe kamkumbe sio kina Aula nani, wale hawajui kabisa. Kuna wale ambao walianza hakuna mwenye goli 6.
Wale
Yaani Simba kwenye kikosi chao kama yupo utamtajia wewe. Wewe si shuhuda wa ligi kuu.
Ndio.
Kuna walioingia dirisha dogo wale kamkumbe kamkumbe wasiojua mpira. Sawa, hamna mwenye goli 6. Hasa acha wale kwenye kikosi cha Simba, anza nao walioanza ligi ambao Depo hakuwepo, Depo alikopo sui Ulaya huko si wapi, anafanya shughuli zake. Huku kuna watu kwa mpira. Kaja Depo kawakuta, kafunga magoli na kawapita wa Simba Sports. Umeelewa? Chukua basi hao waliosajiliwa dirisha dogo wote. Nataka ujumlishe magoli yao yote, yani waliosajiliwa dirisha dogo wa Simba, waliopewa crown za nani za mchongo zile.
Hawafiki.
Wanafika wote, yani jumlisha yule Aula, mjumlishe yule Libasse Gueye na Luemba, mwingine nani kaingia dirisha dogo Simba. Jumlisha wote wakimfikia Depu milioni natoa sasa hivi hapa. Nagawa bure kabisa. Jumlisha magoli yao.
Hamna anamfikia.
Jumlisha basi na assist zao.
Hamna anamweza.
Hawezi. Mwanaume Depu, chuma cha kwanza, chuma cha pili Pacome Peodoh Zouzoua.
Anakula mafuta.
Yaani wewe mnyime iwe MVP wake. Maana sikachukua mwaka jana atakuwa MVP wa ligi, wewe mnyime. Lakini mimi nitampa mafuta. Kwanza lazima achukue zawadi yangu. Ya sikukuu. Sasa mimi namnyimaje MVP? Nampa Pacome Peodoh Zouzoua. Unataka utaki, nampa Nyanda ambayo yani hilo chezesha mechi hata 20 za mfululizo za ligi kuu Tanzania bara. Anamaliza na clean sheet Djigui Diarra. Kila saizi washambuliaji wanapigiana simu. Oya, tupige juu tupige chini. Wanasema ukipiga juu pale
Wanapanga hiyo.
Na vikao mechi na Azam. Mechi ya Azam imejumlisha timu nyingi za ligi kuu, ameenda kukaa Chamazi pa discuss. Hivi yule Diarra tupige chini, tupige juu, tupige katikati, tupige pembeni. Chuma mpaka leo. Faisali wasema kipa anasogeaga sana mbele. Faisali aliambiwa bwana wewe piga mbali. Kapiga lakini wapi? Chuma kinazuia clean sheet. Mimi nampa mafuta. Kwanza weli. Djigui Diarra watatu huyo. 4 sentafu beki Ibrahim Bacca mwanaume huyo. Akizima pale katikati pale. Awe na majera juzi anacheza na Azam. Hapa anadonda, hapa ananyonga, hapa ana shilingi.
Injury. Lakini mwanaume akasema mimi nataka nicheze, nione striker yoyote wa Azam anasogea kwenye eneo hili. Unakula kwanza hii na ukichelewa na hii inakupata. Ukichelewa wewe unamjua unamsikia. Si waulize watu huko sasa Mifumo ya Irani hiyo.
Kwa Irani hiyo.
Ukileta ujinga na kukunja unakula banzi. Ibrahim Bacca mwanaume Baka anakula mafuta ya zawadi yangu. Sikukuu ya Idi hapo wote wanakutajia ujue kwenye mfungo ujue. Au hatari ujue. Nakuja mtu wa mwisho anaitwa Duke Oga Abuya Jenerali. Wanangu semeni jenerali.
Jenerali.
Duke Abuya Jenerali. Wanangu semeni jenerali.
Jenerali. Wapige tatu Duke.
Sema Duke, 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 Duke. Uwe jenerali. Uwanjani golini unamkuta, kwa goli la mpinzani unamkuta, kwa kibendera unamkuta, kwa refari unamkuta, kwa fourth official unamkuta, kwa kocha wa pinzani unamkuta, kwa kocha wake unamkuta. Ana muda huyo wa kupoteza.
Kazi mbaya.
Ukitibia mgonjwa kashaenda kule kwa kocha, unasemaje? Ukibisha nenda kwa kocha pinzani unakufa hofu. Duke Oga Abuya jenerali.
Lakini hata Simba si wapo wanafanya kazi hizo.
Hawezi kumtoa wewe. Ukiwa na Duke Abuya ni kama una jenerali wa Irani. Rais anakufa, mabomu yanatoka, nchi fulani inakufa. Jenerali Duke Abuya. Yaani rais hayupo lakini haeleweki nchi, mabomu yanatokea wapi, nani anaruhusu?
Mashambulizi nani anaruhusu?
Jenerali Duke Abuya. Hata kama kocha anaumwa hayupo, Jenerali Duke Abuya atoa maelekezo. Mishale hii sasa hivi inaenda kwa Pacome, mishale hii inaenda kwa nani, kwa Depu. Alafu Yanga inashinda. Mechi ya 35 leo tunacheza ligi kuu Tanzania bara. Yanga hajafungwa na mtu yoyote, kamkumbe kamkumbe. Kitu ambacho hujui, hasira zetu kwa huyu TRA inakujuza.
Nijuze.
Timu ya mwisho kutufunga ilikuwa ni Tabora. Wakaibadilisha jina kutoka Tabora kwenda TRA. Kwa hiyo kumbukumbu yetu ya mwisho kupoteza mchezo kwenye ligi ya nyumbani, huyu bwana ndo alitupotezeaga pointi ya mwisho kabisa kabla hajauzwa. Sasa leo tunajumlisha hasira za kuuzwa na za leo, tunammaliza.
Kazi anayo.
Una lolote Spoga?
Sina lolote baba.
Wanangu sema Duke Oga Abuya. Sema jenerali. Jenerali. Ally Kamwe mpe siku yake. Tunataka siku ya Duke Oga Abuya jenerali.
Aokote.
Ananikumbusha mbali sana, unamjua Jenerali Lupos? Mpaka ukatemeke huwezi kujua. Jenerali Lupos unamjua?
Nimemsikia msikia.
Oa.
Mpogo.
Sikiliza vitu hivyo. Jenerali Lupos Juma Mpogo.
Juma Mpogo fundi mtoto wa
Nipe vitu
Mtoto
Mbagala.
vyake kidogo. Nipe kionjo.
kimoja.
Mike umeitikia mbali kule.
Haya.
Kaitikia mbali wote wanajua.
Nipe.
Dunia watu, binadamu wacha.
Dunia watu binadamu wachache.
Sisi wananchi hao.
Hapo Simba watu au binadamu?
Wachache tu asubuhi.
Chache hao asubuhi.
Asubuhi wao wenyewe wako watano. Wewe unafikiri mpaka leo mani mtoto kazaliwa anaenda chekechea.
Dunia.
Mpaka leo unashindwa kumfunga Yanga, unapata suluhu yani kwake sherehe, suluhu kwake sherehe. Chukulia poa.
Anasema ulikataa goli lake halali bwana.
Nikata goli lake ana goli. Ukadhani nifunga anaweza akanifunga kweli kabisa.
Subiri.
Kwanza angeanzisha mambo mengine siku ile.
Goli la halali. Goli la halali. Haya, mbona Morocco wamepewa kombe kwa sheria kanuni, sijui amelala sio afanyeje, Morocco wapewa kombe la Afcon na watu wamekausha tu. Haya, Simba kama goli la halali waende basi kafu pale, waambie kafu wawape kama walivyopewa nani Morocco.
Wenzetu wanachukua mara nyingi na sisi tunaomba hata mara moja, yani hata kunywa chai hatuna. Wenzetu wamechukua mara nyingi na sisi tunaomba hata mara moja. Hawana hata cha kunywa maji, yani hawana, yani vyote watu wamepita navyo.
Yaani maana yake vikombe hawana.
Hawana. Sasa hivi kuna nini kule?
Si ndio msimu huu wamesema wanachukua, ndio maana wanaona mnalalamika.
Kila siku wanasema msimu huu, kila siku. Wewe unavyoiona Yanga hii ya msimu huu anaweza kaachia kombe.
Mimi nakuuliza ulivyoona wao kikosi chao cha dirisha dogo wakina Loemba, Anset Aura, wakina Libase Gwe, vipi?
Kikosi chake cha kawaida tu, asumbui. Yaani asumbui. Mtoto mdogo yake nepi. Kwa hiyo asumbui.
Bwana, chama lako leo vipi linapungukiwa na baadhi ya nyota ambao wamepata majeruhi? Naona taarifa klabu yako imetoa official statement, vipi? IQT off hii mwandamizi?
Kwa timu yangu jinsi ilivyo hainitii hofu kwa sababu sasa hivi timu ipo talent kuliko kitu chochote. Yaani wanapojiona kwamba nina majeruhi wengi, hebu kwanza tuchezeni mpira ambao washabiki wanaotaka. Kama tunaenda kufunga lakini hatuendi, wakijichanganya kamba. Yaani timu bado iko vizuri.
Wanakuingiza kwenye mfumo.
Yaani timu bado iko vizuri. Sio masiara. Hata kama wakisema wale pale wa juu pale wasiwepo, Awepo Sheani, awepo tu pale Pacome, bado shughuli ipo. Akiwepo jenerali tu shughuli mimi nimeipendea hapo. Yani mwamba hapa aliotoka kaongea kitu kimoja hatari sana.
Anaongea godi. Jenerali unamkubali sana Duke Abuya.
Wewe Duke Abuya anajua.
Vitu gani anakufurahisha anapokuwa kwenye mechi? Hebu nisimulie kidogo.
Siku moja ukitaka kuona kwamba Duke ni hatari, kocha afanye kama kakosea ampe namba 10. Yaani kocha afanye kama kakosea ampe Duke Abuya namba 10.
Afumbe macho angalie pembeni amtie 10.
Hapo ampe namba 10 ndio siku hiyo tutasema hili jambo sasa.
Nini kitatokea?
Kumbe wapo watu ambao wengine tumewauza, watu wapo wa kazi. Duke hatari sana. Yule yani yule Mkenya yule anajua sana, sio masiara.
Aloni mpaka anachukua mpira sana. Sababu ndo namba yake alikuwa anacheza pale 10.
Asante. Ndio maana yangu ngakwambia, yani siku moja kocha ajifanye kakosea, hii namba 10 mbona inanipa taabu, Abuya acheza hapo. Hapo utasikia kama mtu hajakula tena 5.
Lakini hizi mbio za ubingwa unazionaje? Maana sasa hivi tofauti.
Sisi tunabeba, yani haya mazungumzo tu, lakini sisi tunapita nayo.
Gap limekuwa limepunguzwa kidogo.
Tumechukua kasoro mwaka mmoja mfunge mwezie ndo awe bingwa na tumechukua. Sasa tusembuse gap ya hata wenyewe wanasema 3. Sisi tunachukua. Silikuwa kasoro ngapi moja au? Amwezi kuchukua kombe mpaka mumfunge Mpanzu, sio alikuwepo.
Mpaka mkabe Mpanzu.
Mpaka mumkabe Mpanzu, marefa ya kigeni mtu kachezea vyuma. Sasa kumbe kuna vitu gani? Sasa yani mimi anisumbui. Na sija kaomba hii timu ya finali. Kisha kwa finali Yanga tunakuwa majiniazi.
Yaani ikatokea ile mmetai pointi mnakutana wenyewe kwenye dabi.
Yaani hapo ndo tutamjua jini nani. Yaani pale ndo tunakuwa gatuelewi.
Mnabadilika galoa.
Yule Sheani mwenyewe anakuwa mweu, yani kila dube pale watu wote pale ndani washabiki hadi nje huku vibao wengi tunapiga makofi kwa sababu anatukera.
Haina noma bwana. Bwana niko Chuga.